Mbona mmevaa tatizo nyinyi?
Umeshashuka.
Heri.
Mambo vipi?
Hongereni.
Asante, mzima.
Natamani kwako kufahamu siku ya leo unaizungumzia vipi?
Ni siku bora, siku kubwa ya Simba. Nadhani shughuli tuliyofanya mmeiona.
Kuna utofauti gani kati ya tamasha hili na matamasha yaliyopita nyuma?
Nadhani mnafahamu kwamba washabiki wa Simba ni washabiki bora sana. Ni washabiki ambao katika hali yoyote wanasapoti timu yao, wanasapoti umoja wao. Kwa hiyo tunaonesha kwa vitendo na kwa mfano. Kwa hiyo nadhani mmeona hali halisi ya tamasha letu lilivyofana, maandalizi, usajili na kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru sana washabiki wa Simba, kweli wao ni washabiki bora. FIFA walipowapa zawadi ya kuwa washabiki bora hawakukosea. Nadhani inathibitika wazi kwamba Simba ni washabiki bora. Lakini pia usajili wetu tuliofanya nao unalipa. Kwa hiyo watu wanakuja kuona watu wao, wanakuja kuona vifaa vyao. Ndio.
Mashabiki wa Simba wategemee nini kuona msimu ujao kutokana na usajili uliofanya? Kwa sababu hawakuwepo kwenye pre-season, huenda wewe umewaona kwa namna moja ama nyingine.
Wategemee nini? Wategemee mambo mema, kwa sababu mpira ni mpira, mpira ni dakika 90, maandalizi yanamata katika mpira. Kwa hiyo kwa sasa tusherehekee Simba Day, hayo ya baadaye tutakuja kuiona baadaye, lakini niseme kwamba tumesajili vizuri, tuna benchi bora la ufundi na mwaka huu tumepania kuhakikisha kwamba Simba inarudisha ubora wake.
Kila la heri.
Tumepata nice.